Jitambulishe, si unaitwa nani, umetokea wapi, watu tuweze kukufahamu, maana mimi nakufahamu ila wasikilizaji sasa waweze kujua.
Naitwa Priscila Gervas Minde. Mimi ni mwanasaikolojia. Mwanasaikolojia lakini specifically educational psychologist. Naitwa educational psychologist. Kwao ninadili na masuala yote ya kisaikolojia katika elimu, katika watoto, aidha changamoto ambazo watoto wanapitia katika usomaji wao, zile learning difficulties tunasema au learning disorders, yani changamoto zote wanazopitia katika ujifunzaji wao, sio tu kwa watoto, hata yani educational sector yote.
Kwa watu wazima. Ah, okay.
Eh,
Sawa, sasa kabla hujafika kwenye swala la watoto, tu kwenye segment yetu ya kizungumkuti, ambapo kwenye kizungumkuti tunazungumzia maswala mbalimbali ya kiuchumi, lakini pia tunazungumzia maswala mbalimbali ya kujiwezesha kifedha.
okay. Mm-hmm.
Sasa sijajua nyinyi kama wanasaikolojia, wale watu ambao wana changamoto za kifedha huwa mnadili nao vipi?
Nakumbuka pia mimi nafanya kazi kama tunaita program facilitator shirika la TEDI Tanzania, Tanzania Enlightenment Development Innovation.
Mm.
Tuna mradi wa fedha unaitwa Financial Literacy Program. Huo mradi tunafanya mashuleni kwa wanafunzi, tulifanya kwa wanafunzi wa shule ya msingi, shule ya Kisemvule, ambapo tuliweza kuwafundisha watoto masuala mbalimbali ya fedha. Tuliwafundisha mbinu za utunzaji wa fedha, saving, kubudget, vitu kama hivyo. Na pia tukapata mrejesho ambapo mtoto aliweza kudunduliza, labda alikuwa anapewa shilingi 500 na mzazi wake kwa ajili ya hela ya kula, lakini yule mtoto alikuwa ameweza kudunduliza shilingi mia mia, hamsini hamsini, mpaka akanunua vitabu vya mwanafunzi aliyemaliza.
Okay.
Aliyemaliza akanunua vile vitabu used vyote kwa shilingi 5,000.
Mm.
Sasa ilitokea alivyonunua vile vitabu, alikuwa ndo anaingia la saba.
Okay. Alikuwa level gani? Okay.
Alivyonunua vile vitabu alikuwa kama na vitabu 5 hivi, akaenda navyo kwao. Sasa mama yake anaangalia, anaona mbona hivi vitabu vimeandikwa Juma?
Mm.
Kwa nini vitabu vimeandikwa Juma na wewe unaitwa Rozi? Inakuwaje? Umevipata wapi? Kwa mama yake akachukua vile vitabu, akamchukua na mtoto, wakaenda kwa mwalimu mkuu shule. Ehe, atueleze vitabu mwanangu kaiba nini? Lakini sasa mtoto alipokuja kujieleza, akasema walikuja hapa watu wa TEDI wakatufundisha kuhusu mradi wa fedha, jinsi ya kusave, kufanyaje. Kwa mimi nikasave, nikanunua hivi vitabu kwa Juma, ndo ambaye alimaliza darasa la 7.
Okay.
Kweli wakaafiki, wakahakikisha, wakaona ni kweli. Kwa hiyo tumefanya pia huo mradi wa fedha, financial literacy, tumetoa kwa wanafunzi wa shule za msingi pia.
Okay. Na mnatoa kwa vijana wa mtaani?
Tulitoa vijana wa mtaani, nakumbuka ni mwaka jana ile wanasema siku ya kujitolea, wanaita kwa Kiingereza wanaita Good Deeds Day. Yaani siku ya kufanya matendo mema, ile wanaitaje good deeds.
Mm.
Siku ya kufanya matendo mema, kujitolea.
Tendo mema.
Nakumbuka tulienda kwa vijana wa bodaboda na wabajaji hapa shule, Mbezi Beach shule hapa.
Sawa.
Tukawapa elimu hiyo ya masuala ya fedha pia, katika jinsi tukawauliza jinsi gani nyie mnapata fedha hadi mnanunua bajaji zingine na bodaboda zingine inakuwaje.
Mm.
Pia tukawapa elimu jinsi ya utunzaji wa fedha.
Mm.
Wengine walikuwa hawajui umuhimu wa banks nini, wengine wanaweka vibubu, kwa tukawaambia madhara ya kuweka pesa kwenye vibubu.
Mm. Okay. Na huwa mkishatoa hivyo, kuna changamoto zinawakumba watu wengi. Kuweka fedha ni rahisi, lakini kuipata hiyo fedha ya kuweka changamoto.
Changamoto.
Sasa sijajua nyinyi kama shirika, wewe na shirika lako, huwa mmechukua jitihada gani kwenye swala hilo?
Yaani kupata fedha ni rahisi.
Labda mna system, labda mnawapa mitaji vijana kwa ajili ya kufanya biashara, au labda mna system, kuna namna mnawaunganisha na mikopo na nini, huwa mnafanyaje?
Yeah, exactly. Tunakuwa tunawaambia zile taasisi ambazo zinatoa mkopo. Mfano, kuna taasisi pale ipo mpakani, Dar es Salaam mpakani pale, inaitwa Watu.
Mm, mm, mm. Ah, mnaunganisha na watu kama hao.
Jinsi ya kupata mkopo wa haraka kwa ajili ya kufanya biashara zao.
Ndio. Na kuna changamoto ya watu wakishapata mikopo, kurudisha inakuwaga kidogo shida. Nyinyi taasisi yenu mnafanyaje kwenye swala hilo, au huwa mnatumia njia gani ili watu wawe waaminifu kwamba hata ikitokea mtu hana hela au ameshindwa kupata ile pesa, lakini ameweza kurudisha, huwa mnatumia njia gani?
Sasa hapo unakuta ni mtu mwenyewe kama kweli unakuta amejiwekea lengo la kufanikiwa katika maisha yake. Atakuwa amejipanga kuchukua mkopo kwanza, atakuwa na ile lengo mahususi la kufanya, nataka nichukue mkopo huu nifanye ninunue bodaboda yangu. Kwa hiyo ile bodaboda yangu kwa mwaka najua au kwa miezi 6 fulani itakuwa imeniingizia faida.
Ndio,
Hii faida labda inaweza ikanisaidia kwenye kurudisha mkopo na vitu kama hivyo. Kwa sasa sisi unakuta tunawafundisha, tunawapa tu ile awareness namna gani ya yani zile ule elimu ya kujitambua, ya nini.
ndio,
Unakuta wengine labda wanakosa elimu, labda wengine wanadanganywa. Kwa unakuta tunawaambia, tunawafundisha jinsi gani ya wao kuamka kufikia mafanikio.
okay,
Labda wanaweza wakawa wanatamani mafanikio, lakini kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo vinawa set back wao ili vinawarudisha nyuma.
vinarudisha nyuma. Okay.